Safari ya mchezaji mkubwa huanzia kwenye ndoto na bidii isiyo na kikomo. MOHAMED DOUMBIA ni mfano halisi wa uthubutu na maendeleo ya kweli katika soka la kisasa. Kabla hujamfahamu kwa undani, hebu tusogee karibu na hadithi ya kijana huyu anayewika kwenye anga la kimataifa. T-Media tuko hapa kukupa taarifa za kimichezo, na kama unahitaji taarifa sahihi za kimichezo, basi hapa ndo nyumbani, kwani tuko kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Endelea kufuatilia T-Media kwa habari zaidi za kimichezo. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Na hii ni simulizi inayomuhusu MOHAMED DOUMBIA, kiungo mbunifu kutoka Ivory Coast. MOHAMED DOUMBIA ni mchezaji wa soka raia wa Ivory Coast aliyezaliwa tarehe 25 Disemba mwaka 1998. Anajulikana kwa umahiri wake kama kiungo wa kati anayemiliki mpira, kupiga pasi sahihi na kusukuma timu kushambulia. Safari yake kutoka mitaa ya Abidjan hadi viwanja vya Ulaya ni hadithi ya nidhamu, vipaji na kujituma kwa hali ya juu. DOUMBIA alianza kucheza soka mtaani akiwa na umri mdogo, baadaye akaibukia katika timu za vijana nchini Ivory Coast. Uchezaji wake wa kiufundi na akili ya mchezo vilimuwezesha kuvutia vilabu vya nje akiwa bado kijana, ambapo mwaka 2017 DOUMBIA alijiunga na Ekenäs IF ya nchini Finland, timu ya daraja la pili, ambako alicheza kwa muda mfupi na kuonyesha kiwango kikubwa. Hii ilimfungulia milango ya kwenda Slavia Praha ya Jamhuri ya Czech mwaka 2018. Kwenye klabu ya Slavia Praha aliendelea kuimarika kama kiungo wa kati, akicheza mechi za ligi kuu na michuano ya UEFA. Alisaidia timu kutoa ubingwa wa Czech First League. Baadaye alijiunga na Westerlo nchini Ubelgiji, akiendelea kuwa sehemu muhimu ya kikosi na kuimarisha hadhi yake kama mmoja wa viungo wa kuaminiwa. Na hizi ndo sifa zake akiwa uwanjani: ni kiungo mchezeshaji bora, kwani anapiga pasi zenye macho. Pia ana nguvu na stamina, ana uwezo wa kucheza dakika 90 kwa kasi, ana akili ya kusoma mchezo, kwani humiliki eneo la kati vyema, anajiamini na hutuliza mpira hata chini ya presha, na ana nidhamu na mawasiliano bora na wachezaji wenzake. Katika msimu wa 2025 DOUMBIA alicheza katika klabu ya Westerlo ambayo iko katika ligi ya Ubelgiji na anaendelea kuwa na mchango mkubwa huku akiwaniwa na vilabu vikubwa kutokana na kiwango chake. Pia amekuwa akitajwa katika mipango ya timu ya taifa ya Ivory Coast na hivi sasa Yanga wameweza kumuona na kumsajili katika timu yao. Karibu Tanzania, karibu kuonyesha ujuzi cha kipaji chako, kwani baada ya Stephane Aziz Ki, mashabiki wa Yanga wanasubiria kuona kiwango chako. Je, ni nini ambacho utakifanya ukiwa na klabu ya Young African? MOHAMED DOUMBIA ni mfano wa mchezaji anayepanda ngazi kwa bidii, nidhamu na vipaji. Safari yake ni kielelezo kwa vijana wa Kiafrika kuwa ndoto zinawezekana kupitia juhudi na msimamo. Na hii ni T-Media, channel ambayo inakuletea vipindi vya kimichezo, na ukitaka kutangaza nasi matangazo yako, basi wasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo tumekuwekea kwenye bango hilo la YouTube. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Usitoke katika chaneli yako, kitoka kuna vitu vingi utavikosa. Endelea kusubscribe, kushare, comment na kulike. Tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Simulizi nyingine ndio inayofuata. Unajua simulizi ya mchezaji gani? Basi baki na T-Media.